Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Jina langu mimi naitwa Lydia. Nimekuwa nikiposti video mbalimbali zinazohusu urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. Guess what guys, hii ni New Year 2026. Tuko hapa kwa uweza wa Mwenyezi Mungu, so tunamshukuru Mungu kama maandiko yanavyosema ya kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Yani katika kila kitu ambacho tunakifanya tunapenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Leo bila kupoteza muda, nataka nikwambie kitu gani nimekuja nacho. Guys, huu ni mwaka mpya na we need to achieve goal. Tunatakiwa kutimiza malengo yetu ya kutunza nywele zetu. Tutakuja na strategies mpya ama mbinu mpya nyingi nyingi ambazo I hope mwaka huu tutakuwa pamoja na tutafanya vitu vingi vingi pamoja. Okay. Hizi tips za leo it's all about natural hair, yani kwa yule ambaye anataka kuanza safari yake mpya this year, yani mwaka huu umeamua okay, nataka nianzishe safari yangu ya kutunza nywele natural. I'm here talking to people ambao wanataka kuwa natural. I don't know, unaweza ukaamua mbinu gani ambayo umeamua kuwa nayo. Maybe utaamua ufanye big chop au utransition. Hiyo ni njia yoyote ambayo utachagua wewe katika kuanza safari ya nywele natural. Okay, acha niongee kwa ufupi kuhusu big chop pamoja na transitioning. Big chop maana yake unakata nywele zote, yani unanyoa, labda ulikuwa umeweka dawa let's say, so unataka kuwa natural. Big chop maana yake utanyoa zile nywele zote, yani utabakia na kipara kabisa. That's a big chop. Lakini transitioning ni ile njia ambayo unapunguza nywele za dawa. Labda nywele zako za dawa zimerefuka labda kwa urefu huu, so kuna zile nywele za chini ambazo zinakuwa zimeotea, zile zinakuwa ni natural. So transitioning maana yake unakata zile nywele za dawa zile unazitoa, then unaacha zile nywele ambazo zimeota ni natural. Hiyo ni transitioning. So unaweza ukachagua kati ya njia hizo mojawapo ukaenda nayo 2026 kama safari yako ya kwanza ya kukuza nywele zako. So baada ya kufanya maamuzi ya kuanzisha safari yako mpya, aidha umefanya big chop ama umetransition, unatakiwa kujua vitu gani ambavyo unatakiwa kwenda navyo this year. Unatakiwa kujua safari hii utatembea na nini, kitu gani unatakiwa kukifanya. So niko hapa nataka kukwambia tips ambazo you need to do it, yani unatakiwa kuzifanya katika safari yako ya kukuza nywele. Guys, unajua kama nywele inakuwa nusu inchi kwa mwezi, that means kwa mwaka nywele inakuwa about 6 inches. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umefanya big chop, make sure kwamba unakuza nywele zako for about 6 inches, yani inchi 6. Hata kwa wewe ambao umefanya transition, ni vyema ukapima pale ambapo umekata nywele zako zimeanzia, and then ukapima kwamba umeanza na urefu wa labda inchi 1 ama 2, then December tutakutana wote hapa guys. Mimi mwenyewe next video nitapima urefu wa nywele zangu na nitakuonyesha ili tuweze kujua kama Mungu atatujalia neema tutafikia December, then tutashare pamoja kile tulichovuna this year. Yani mwaka nataka kuwa serious just naomba tu Mungu anijalie uzima. Nitakuelezea point ambazo zitakusaidia wewe katika safari hiyo. Point namba moja, mtangulize Mungu. That's the first point. Yani hiyo ndio point ya kwanza ambayo naweza kukwambia kwamba before hujafanya chochote, yani baada ya kufanya maamuzi sasa ya kuwa naturalista, make sure unamtanguliza Mwenyezi Mungu katika safari hiyo. I think kuna watu wata make fun of me, lakini this is serious, kwa sababu bila Mungu huwezi kufanya chochote. Bila Mungu utakata tamaa, utafikia basi sehemu utaona nywele zako hazikui, then utakata tamaa. Wewe umeshafanya big chop au umefanya transition, unaamua tena unaweka dawa ama unaamua unanyoa, safari yako inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo katika safari hii guys, kuna karoho kale kashetani kakikuingia tu, utaweka dawa, utaenda saluni ku cutting barber shop, utaenda utanyoa nywele zako. Ili uweze kustay katika safari hiyo, make sure unamtanguliza Mungu, muombe Mungu akusaidie ili uweze kutimiza malengo yako ya kukuza nywele, Mungu akusaidie pia uweze kujua product, yani uweze kuzitambua nywele zako, uweze kujua nywele zako zinahitaji nini, nywele zako zinataka nini, na bidhaa ipi au mafuta yapi ambayo ukitumia nywele zako zitaendana nayo na zitakuwa vizuri. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu ni muhimu sana, kwa sababu kumtanguliza Mungu pia utapata roho Mungu ambaye atakuwa anakukumbusha kwamba hey baby girl, leo ni siku ya kuosha nywele. Hey baby girl, hujapaka mafuta. Hey, unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Yani nyinyi, I hope kuna mtu ananielewa. Hiyo ni first point. Point yetu namba mbili, punguza kushughulikia nywele zako mara kwa mara. Punguza kuzishikashika nywele zako, yani kuzigusagusa. The way unavyokuwa unagusa nywele, maybe unafumua, unachana, unasuka. Hizo nyakati zinasababisha sana nywele zako kukatika, kwa sababu utakapokuwa unachana nywele zitakatika, unapokuwa unafumua bila kuwa na mpangilio wowote nywele zako zitakatika, unapochana nywele zako zitakatika. Yani hii sasa inajumuisha na kuwa na product nyingi, yani unakuwa na mafuta mengi mengi, una mafuta kibao, yani una mafuta, una bidhaa nyingi, over bidhaa 20 za nywele tu. Punguza. Tambua nywele zako zinataka nini, zipatie bidhaa chache tu.
Ni za muhimu sana. Na hizo bidhaa hakikisha kwamba una shampoo, una steaming, una leave-in conditioner, una mafuta na shea butter. Hiyo ni optional, yani butter yoyote hiyo ni optional. Lakini hizo ndo bidhaa muhimu ambazo unatakiwa kuwa nazo. Punguza kuzipa nywele mavitu kibao, unajaza majeli, magrisi, mafuta, yani mpaka hicho kichwa kinashindwa kupumua. So stop over manipulation. Ehe, na hapa pia punguza zile style mbalimbali hasa ambazo sio rafiki. Punguza kusuka nywele mara kwa mara. Punguza, yani unakuta mtu amesuka nywele siku mbili atatoka fumua, amechana, ameenda kusuka tena, anakaa siku tatu mbili akafumua, akaenda kusuka tena. Punguza hiyo, kwa sababu na nywele zako zinakatika, unazi over manipulate nywele zako kila siku, unakuwa unachana kila siku, unavuta nywele zinakatika. So punguza over manipulation, punguza kuzishughulikia nywele zako kila mara, suka style ambayo utakaa muda mrefu, at least kaa wiki 4 mpaka 6, fumua, suka style mpya. Mimi binafsi ni mgonjwa wa hili janga, kwa sababu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nimejitahidi kufanikiwa, at least nakaa wiki 2 mpaka 3 ndipo nafumua nywele zangu. Yani I used to pray too much na nywele zangu. So kupray na nywele zako, stop, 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 stop. Mimi nimefanikiwa, so mwaka huu natumaini nitafanikiwa kukaa hizo wiki 6 mpaka hata miezi 2 ndipo nije nishughulikie nywele zangu. So punguza kupray, kuchezea nywele zako mara kwa mara, suka style ambayo ni very protective, ambayo haikati nywele, haisababishi ukashindwa kuzipa nywele zako unyevu, ukashindwa pia kuprotect your ends, yani ncha za nywele zako hakikisha kwamba umezilinda. Kwenye hii point, kitu ambacho unatakiwa kukizingatia, hakikisha unazisafisha nywele zako maybe baada ya muda fulani, jiwekee tu ratiba nzuri, usioshe nywele zako mara kwa mara. Panga ratiba nzuri, maybe 2 weeks utaosha, no matter what style ambayo, yani haijalishi style yoyote ambayo umesuka, iwe ni yani style yoyote, hakikisha kwamba unasafisha nywele zako, usiache kichwa chako ni kichafu, kwa sababu kutakuwa kuna zile build up ama mafuta yale ambayo kichwa, unajua kichwa kinajizalisha mafuta chenyewe. So usije ukaziacha nywele zako kwa muda mrefu bila kuosha, kwa sababu kutakuwa kuna product build up, kutakuwa kuna mgandamano wa mafuta, changanya yale zile sebum. Sebum ni mafuta ambayo kichwa chenyewe kinazalisha. Kwa hiyo ikipatikana ile sebum, umetia humo sijui mafuta ya nazi, sijui umetia humo mafuta ya mnyonyo, umeweka humo tuseme shea butter, hey, afu umeacha kichwa chako mwezi mzima au miezi 2, hey, kitapumulia wapi? Hakitapumua. Hakikisha unasafisha kichwa chako, unazipa nywele zako unyevu, unatunza ncha za nywele zako na unasuka staili ambazo hazivuti nywele, staili ambazo hazibani. Kuna staili nyingine ambazo ukisuka zinakata nywele, hasa ukikaa nazo muda mrefu. Najua watu wengi wamekuwa wakisuka crochet, zile crochet, hasa zile nywele ndogo ndogo, unasuka ndogo ndogo, alafu labda unatumia extension labda ya selfie, hapana, whatever, yani extension yoyote ile nywele yote ambayo unaiongezea juu uki crochet alafu ukakaa nao muda mrefu, sijui nini huwa kinatokea, lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba akisuka crochet anakuja kuifumua hiyo nywele yake, hana nywele za mbele. Nimekuwa nikisikia. Kwa hiyo punguza hizo style ambazo zinakukatia nywele. So tuende kwenye point namba 3. Zipe nywele zako attention. Wakati unahudumia nywele zako zipe attention, na attention inayozungumzia hapa, hakikisha unazihudumia nywele zako mwenyewe. Jamani, najua tunafanya shughuli, tunafanya kazi, sidhani kama unaweza ukakosa muda wa kuzihudumia nywele zako. Ni vizuri zaidi ukazihudumia nywele zako wewe mwenyewe, au ukatafuta mtu ambaye ni wa salon ambaye mfanye kuwa fundi wako, ili aweze kuwa anazishughulikia nywele zako vile ambavyo inatakiwa. Kwa sababu leo umeenda kwa fundi, na watu wengi saluni hawajui kuzihudumia nywele, they just do it, yani haraka, labda na wateja zake wengine uko wanamsubiri. So tenga muda au tafuta saluna mmoja tu ambaye atazijua vizuri nywele zako, atajua namna ya kuzi handle yani. So kuwa attention manake kama siku unahudumia nywele zako wewe mwenyewe, usiwe na haraka, hasa katika wash day, yani siku yako ile ya kuosha nywele. Yani hiyo siku ufanye iwe ni siku special, kwa sababu unapoosha nywele haichukui nusu saa. Hasa ukiwa unaosha nyumbani haichukui nusu saa, inachukua almost siku nzima, kwa sababu utaosha, utatia steam, utakaa sijui nusu saa, sijui dakika 40, utasubiri, then utaosha. Kama ndio hiyo siku unafanya protein, utakaa tena dakika 40, baadaye tena utaosha. Hiyo siku ndo tuseme basi unaweka labda mask, nini mask kwenye nywele zako. Kwa hiyo hakikisha siku ambayo ni ya kuosha nywele zako hauna haraka, yani hauna mkiki mkiki, labda unawahi sehemu, sijui nani anakusubiri huko nje. No, zipe nywele zako attention. Angalia nywele zako zinahitaji nini kwa wakati huo, maybe zinahitaji protein, tengeneza protein hata nyumbani kwako sometimes, tengeneza product mwenyewe nyumbani, chukua mayai, sijui parachichi, sijui vitu gani. Jifunze kuhusu nywele, jifunze nywele zako zinataka nini. Kwa hiyo unapoosha nywele zako hakikisha kwamba hauna haraka. Lakini vile vile pia unapokuwa unachana nywele zako, wapenzi, watu wanachana nywele zao wakiwa na haraka, that's not good. Yani usiwe na haraka unapochana nywele zako, hakikisha unaziditango vizuri, yani unazichambua vizuri kabisa. That's why nasema siku ya kuosha nywele zako hauhitaji kuwa na haraka, hauhitaji kuwa na hasira. Usichoke kwa sababu inachosha, lakini jipe moyo, yani zifanye nywele zako kuwa rafiki yako, zibembeleze vizuri unapokuwa unazichambua, unachambua kwa sababu Nywele za asili kawaida zinakuwaga zimejifunga huku ncha, kwenye ncha. Kwa hiyo ukiwa na haraka utajikuta unazitoa kwa nguvu, then unakata nywele zako, unaharibu nywele. Na sehemu ya ncha ndo sehemu kongwe ya nywele yako mpenzi. Kwa hiyo ukiwa na haraka sana unaikata, sababu kitu kikiwa kimekaa muda mrefu kinakuwa hakina nguvu. Kama watu wazee ambao ni watu wazima tayari wanahitaji care ya kutosha ili waweze ili tuende nao sawa, wanahitaji care. The same way kwenye nywele zetu hizi ncha ni sehemu kongwe, yani ndo sehemu ya kwanza ambayo ilitoka wakati nywele yako inakuwa. Kwa hiyo unamlea vipi huyo mwanao mkubwa ambaye tayari ameshakuwa mkongwe? Kwa hiyo unatakiwa kuwe gentle, mpe attention wakati unachana, na ili isikatike usichane ikiwa kavu. Siku unafumua nywele, siku unaanza kusuka, hakikisha pembeni yako una leave-in conditioner na maji yako kwa ajili ya kuipa nywele yako unyevu na kukusaidia wakati unaichambua. Wakati unazichana ama unaweka steaming ama unasuka, hakikisha unafanya kazi katika mafungu, yani usigawe nywele zako katika labda mafungu manne huku unayafunga, then unakuwa una work, unafanyia kazi kila fungu moja moja, kama ni kuchambua, kama ni kuchana, kama ni kusuka, unasuka labda style ya mabutu, work in section. Hakikisha unazigawa nywele zako katika mafungu, then unazihudumia vizuri kabisa. Hiyo ni strategy ambayo tuko nayo this year. Hakikisha una achieve it kwa ajili ya nywele zako. Na pointi nyingine, jenga tabia ya kudili na ngozi ya kichwa chako. Yaani hii ngozi ya kichwa chako usiitelekeze tu, hakikisha kwa sababu huku ndo nywele zinakoota. Kwa hiyo hakikisha kwamba kunakuwa safi kama tulivyoongea hapo nyuma, hakikisha kichwa chako kinakuwa kisafi. Unafanyia nini ile massage. Massage inasaidia kuongeza mzunguko wa damu ufike vizuri kwenye hizo hair cuticle ama huku ndani ya kichwa kwa nywele zinakotokea. Kwa hiyo inaongeza mzunguko wa damu na hizo damu zinakuwa zimebeba nutrient muhimu kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo hakikisha unajenga tabia ya kufanya massaging kila mara ukiwa umekaa, massaging kichwa chako, ehe, ukiwa labda unasuka, yani jenga urafiki na ngozi yako ya kichwa, lakini hakikisha pia ni kisafi. Ukizingatia pia inasaidia kuondoa zile build up au mba wale mafuta labda yanagandia kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo ukiwa unahangaika na kichwa chako, I mean ngozi ya kichwa, utasaidia sana katika ukuaji wa nywele zako. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho makini au ukiweke kwenye mind yako, usifananishe nywele zako na za mtu mwingine. Yani usichanganyikiwe unapoona mwenzako nywele zake zinafika mgongoni alafu zako ziko hapa. Usichanganyikiwe kwa sababu kila mtu ana genetic yake, kila mtu ana aina yake ya nywele, kila mtu ana safari yake. Wewe umeanza mwaka huu, mwingine alianza toka 2020. Kwa hiyo usicompare nywele zako na za mtu mwingine, zako ni zako tu. Kwa hiyo hakikisha kujua kwamba za kwako zinataka nini, yani nywele zangu mimi zinataka nini. Kile ambacho nywele zangu zinataka sio kama kile ambacho Julie nywele zake zinataka ama Anet ama Janet, no, hatufanani. Janet atakuwa anahitaji protein, kumbe nywele zako zinahitaji unyevu. Unaona? Kwa hiyo yani hakikisha unazijua nywele zako ili uweze kujua namna ya kuzihudumia, zinahitaji nini kwa wakati huo. Yeah. Na pointi nyingine, zile style ambazo ni protective, tunaziita protective style. Hiyo ni kifaa tuseme, ni kifaa lakini sio lifestyle. Sio lifestyle. Yani usifanye protective style kuwa lifestyle kwamba uhakikishe unasukaga tu mabutu ya rasta every day kwa sababu ni protective style. No, hiyo ni tool tu ya kutunza nywele zako, kukuza nywele zako. Unaweza ukasuka style yoyote na ukakaa nayo hata wiki 2. Yani protective style ni zile style ambazo zinakaa muda mrefu zaidi, labda miezi 2 na kuendelea, lakini sio lazima kwamba ukisuka kaa miezi 2 maliza miezi 6. Hapana. Protective pia style ikikaa muda mrefu sana ni tatizo, kwa sababu nywele zitakuwa zimeshikana sana. Zikikaa muda mrefu sana zinakuwa hazijachambuliwa, hazijachanwa nini na nini, japokuwa labda unaweza kuwa unazipa unyevu. Kwa hiyo protective style sio lifestyle. Just balance nywele zako, usikae nazo muda mrefu sana ukapitiliza, lakini pia usizishike mara kwa mara, sio siku 2 umefumua, siku 3 umefumua. Hapana, at least kama wewe una ugonjwa kama wa kwangu wa kushika nywele kila wakati, jitahidi jibane hata wiki 2, zioshe, zifanyie steaming. Na point yetu ya mwisho kwa leo, hakikisha unakuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Nywele za asili zinakuwa taratibu sana. Sijui kama unaelewa nikisema nusu inchi kwa mwezi ni urefu gani? Yani kama hii ni kidogo, yani kitu kidonchu. So nywele zinakuwa urefu mdogo sana kwa mwezi. Kwa hiyo ili uweze kufikia urefu wa kufika hata mgongoni, unahitaji kuwa na moyo wa uvumilivu, unahitaji kuwa na subira ili uweze kufanikiwa. Usiwe na haraka ukakata tamaa kwa sababu kama mimi nywele zangu hazikui, no, nywele zinakuwa Lakini hakikisha unaitunza hiyo nywele inayokuwa imetoka. Ncha yako ndio sehemu ambayo ilianza kuota, kwa hiyo hakikisha unaitunza sana hiyo ncha yako ili urefu wako uweze kubaki pale pale, urefu wako uzidi kuongezeka, kwa sababu huu sehemu ya ncha ikikatika ndio umepunguza nywele, yani ndio umekuwa umepunguza nywele. Kwa hiyo be careful, kuwa na uvumilivu, jitenge tu ratiba nzuri ya kuhudumia nywele zako na nywele zako zitakuwa. So huu mwaka tuna imani tutavuna pa kutosha tukiwa serious na hizi mbinu zetu ambazo tumeziandaa. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo. Usiache kulike video hii kama umeipenda, lakini pia usisahau kusubscribe. Just subscribe. Watu wote wajanja wana subscribe channel ya Urembo na Asili. Kwa hiyo usibaki, tuzidi kukua na kuwa familia kubwa. So till next time, tutaonana tena. Kwa heri.